Karibu YouTuber ambaye unafuatilia Big Talent TZ kwa kujifunza masuala mbalimbali ya YouTube. Kama wewe pia unafuatilia ili kujifunza masuala ya teknolojia, applications, masuala ya kuedit pamoja na mambo mengi ikiwemo Infotex. Siku ya leo mtazamaji, nataka nikuelekeze jinsi gani unaweza ukaseti vizuri kabisa cards. Nataka nikuchambulie kila kipengele ambacho kinahusu cards ili kuongeza viewers pamoja na subscribers kwenye YouTube channel yako. Hatua ya kwanza ili kuseti cards, nadhani utakuwa unaifahamu card ni ile ambayo inatokea juu ya video ambayo umeiposti ikionyesha kama notification hivi kukupeleka katika video nyingine ambayo inaweza ikawa ni msaada zaidi. Ili kuseti cards unatakiwa useti katika YouTube Studio ya desktop au YouTube Studio inayoonekana katika kompyuta. Kwenye simu pia unaweza ukaseti hivyo ukapata desktop kwa kuingia katika Chrome browser yako au Google, ingia sehemu ya search. Kama unaweza kuona nilisha search hapa, imekuja hii hapa, naweza nikaibonyeza hapo ili kuiweka sehemu ya search hapo, YouTube Studio desktop site. Baada ya kuja hizo searching engines zake, shuka itafute sehemu ambayo imeandikwa YouTube Studio dashboard computer. Hii ndio sehemu ambayo itakupeleka katika kuchagua sasa kuingia katika YouTube Studio ya desktop. Baada ya kuja hapo, bonyeza sehemu ambayo inakwambia view your dashboard, na ndani yake utaona kuna maandishi ya blue imeandikwa YouTube Studio, bonyeza hapo, go direct to YouTube Studio. Baada ya kuingia ndani sasa ya YouTube Studio yako ya desktop, tafuta video ambayo unataka kuiwekea hiyo card yako ili display pale juu. Utazoom kidogo ili kuonyesha vizuri YouTube Studio yako, kisha utaenda sehemu ya video hapa. Baada ya video zako kufunguka kama hivyo, utatafuta hiyo video ambayo unataka kuiwekea kadi. Mfano video yangu ni hii hapa, nataka niiwekee kadi. Itafunguka hiyo video yako kama unavyoweza kuona, kila sehemu ambayo unatakiwa uiedit unaweza ukaona hapo. Sasa kwa kuwa kila kitu kimekamilika, ni kadi tu ambayo nataka niiweke. Nitashuka, nitakuja eneo hili la pembeni upande wa kulia hapa, nitaweza kuona sehemu ambazo zinahusika kuedit kwenye upande huu wa end screen pamoja na kadi. Nitakuja sehemu ya chini kabisa ambayo imeandikwa cards, bonyeza. Eneo hili litaendelea kuload hapa ili kukuletea hiyo video yako. Unaweza uka minimize kidogo ili kupata muonekano mzuri wa eneo hili hapa, iweze kuona jinsi gani linakuwa linaonyesha. Kuiwekea kadi video katika eneo hilo la juu hapo, unatakiwa uje sehemu zilizokuambia hapa, select type of card to begin. Unaweza ukazoom kidogo, kisha utakuja eneo hili hapa vizuri kabisa, utachagua sasa video ambayo unataka kuiadd pale, utabonyeza hapa. Kama ni video au playlist au channel utabonyeza hapo, lakini nataka tuadd video ili iwe vizuri kuongeza viewers. Zitafunguka video zako zote ambazo zipo katika YouTube, na utachagua hiyo video ambayo unataka ikae pale kama card. Utachagua jina au title ya video yoyote ile ambayo unahisi unataka kuiongezea viewers. Mfano nataka niweke hii hapa, nitaibonyeza hiyo video. Itafunguka hivyo baada ya kubonyeza ile video yako sasa. Na video hii ina title ambayo inasema jinsi ya kurekodi kipindi katika kingamuzi cha Azam TV. Kuna options zingine zitafunguka baada ya kubonyeza pale. Option kama custom message option na teaser text option. Hizi ni option ambazo ni mbadala wa hii title ya hiyo video ambayo nimeiweka kadi. Sasa nika squeeze kidogo hapa ili tuweze kuona vizuri. Zoom tena kidogo. Sasa basi, ili video yako iwe inavutia. Unaweza uka set hizo options zingine hapa, ukabadilisha kutoa ili neno la jinsi ya kurekodi kipindi katika kingamuzi cha Azam TV. Unaweza ukaandika sehemu hapa ya teaser, ukibonyeza hapo uka tease kwa kuandika record kipindi Azam TV. Hiyo ni tease. Kwa hiyo ili neno ndilo litakalokuja kwanza, rekodi kipindi Azam TV. Na sehemu ya msisitizo hii ya katikati inasema custom message, ni kama msisitizo, neno ambalo litakaa katikati baada ya kuwa umebonyeza hiyo neno rekodi kipindi. Kwa hiyo unaweza ukaandika message yoyote ambayo unahisi mtu itamvutia na akabonyeza hiyo video yako. Unaweza ukaandika must watch. Utashuka kwa chini hapa sehemu ambayo inaonyesha video yako, urefu wa hiyo video. Baada ya kushuka utaweza kuona hiyo video, na kama kuna kimshale hivi ambacho kinakuwa unaweza ukakisogeza kupeleka kulia au kushoto. Hiko kimshale ndicho ambacho kinaonyesha sehemu gani hiyo kadi yako ianze kuplay. Kwa hiyo ukisqueeze kidogo hapa unaweza kuona vizuri, na eneo la kadi litakuwa ndo linaonyesha hapo. Kama video yako ni ndefu, kuna sehemu hii hapa ambayo ina alama ya toa na jumlisha. Ukisogeza ndipo video yako itakuwa inasogea ili kuonyesha exactly sehemu ambayo unataka kuweka hiyo kadi yako. Kama unavyoweza kuona eneo hilo hapo la kadi hapo imeandikwa rekodi kipindi Azam TV, na ndio ile teaser ambayo tulikuwa tumeiandika hapo. Na huo ndio muonekano wa video yako pindi mtu atakapokuwa ameingia kuiangalia. Itakapofika time hiyo, basi itakuwa inajionyesha hiyo kadi, na mtu akibonyeza eneo hilo hapo la kadi itafunguka na itaonyesha exactly video ambayo anaenda kuiangalia, na utaona hapo sehemu ambayo imeandikwa must watch, ile message ya custom ambayo tumeiandika pale, na chini kabisa utaona subtitle ya video ambayo anaenda kuiangalia. Kwa hiyo atakapobonyeza hiyo video automatically itampeleka moja kwa moja katika kwenda kuiangalia hiyo video, na itakuwa inaongeza viewers katika video zako. Yes, na hivyo ndivyo kadi inavyofanya kazi na inavyokuwa inasetiwa. So kama unataka kuweka kadi katika video zako, basi hizo ndo steps ambazo unaweza kuzifuata. Nadhani utakuwa umejifunza kitu mtazamaji katika video ya leo. Ndio Salumu, unaweza kuniita Salu the Genius, unaweza kuniita Salu.White ukipenda. Tukutane tena hapo baadaye kupata videos kama hizi kila wakati. Usiache tu kusubscribe. Endelea kuenjoy.